Karibu tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama nilivyotangulia kusema, anaitwa Mbarikiwa Mlamba, Mlamba wa Mwanyika. Mwanyika ni wa Regina, Regina naye wa Mwanyika vile vile. Amen.
Amen.
Na haishi, itaendelea tu hivyo hivyo.
Yes.
Second Corinthians chapter number 12 and verse 9. Wakorintho wa pili mlango wa 12 na mstari wa 9. Nitakuwa mfupi. Simaanishi nitakuwa mfupi, namaanisha nitatumia muda mfupi. Muda mwingi nimekuwa nikifundisha Sunday school, sasa nimekuwa tumeambiwa muda kidogo, ukienda sana wanasahau kila kitu. Sijui kama ni ukweli. Kwa hiyo niruhusu nitumie muda mfupi. Ujumbe usikate tamaa. Ujumbe usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu yangu nisomea Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 9.
Nitasoma Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 9. Na mimi nitasoma. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hautimiliki katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Rudia tena tafadhali, pole pole.
Nitarejelea. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi na muda mwingi tumekuwa, sijui niseme vipi tu, tunakaa tumefinyiliwa, sivyo? Muda mwingi tunakaa tumefinyiliwa, tunajaribu mambo, tunaona ni kama hayaendi. So kuna venye tunaona ni kama hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu zetu zimeenda, ama ile nguvu ambayo tulikuwa tuko nayo tumeenda mpaka tunaona kama inaelekea mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mchana wa leo usikate tamaa, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba nguvu ya Mungu inaanza pale ambapo tunaona tufanye nini? Tumeshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ambapo tunaona tumekuwa dhaifu kabisa, hatuwezi, pale ndipo nguvu ya Mungu inaanza kuchukua nini? Nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ambapo tunaona tumefika mwisho, ndipo Mungu anaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo tusikate tamaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye anatujua vyema. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye anatujua vyema.
Yes.
Verse 11. Mungu mipango ambayo ako nayo maishani mwetu ni mipango ya amani, ya mambo mazuri, wala si mambo mabaya. Tusome Jeremiah 29 verse 11.
Nitasoma Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, sema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa maana mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo mazuri, mawazo ya mema, mawazo ya kuinuliwa, mawazo ya kwamba sisi tukaende ngazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo ya Mungu anatuwazia sisi, ama Mungu anatuona sisi kama vyombo ambavyo tuna huo uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi kuna mahali tunafikia tunaona kwamba tumefika mwisho na hatuwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukumbuke kwamba Mungu mawazo yake kwetu sisi ni mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na wala si mawazo mabaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pale tunapoona kushindwa, tusikate tamaa, bali tuzidi kumwomba huyu Mungu tukijua kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye anayo mawazo mazuri kwetu sisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna vile tutashindwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na uhakika kwamba hatutashindwa.
Kwa maana tunaye Mungu ambaye ni Mungu anayeweza mambo yote, na zaidi ya yeye hakuna Mungu mwingine. Na mawazo ambaye anatuwazia sisi ni mawazo mazuri na wala si mawazo mabaya. Na je, kama ni mawazo mazuri, mtu anaweza kuwazia kuanguka kweli? Je, kama ni mawazo mazuri, yanaweza kuwa mawazo ya kwamba wewe ushindwe? Na je, kama ni mawazo mazuri, je, mawazo mazuri yatakuwa kwamba wewe uzidi kuwa mtu wa chini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa maana mawazo ninayowawazia ni mawazo mazuri na wala si mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu zake Mungu zinaanzia pale ambapo sisi tunaona tumefanya nini?
Amen.
Tumeshindwa. Hello.
Amen.
Kuna mahali ambapo wewe mwenyewe unasikia ni kama unaenda kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo usikate tamaa, but keep pressing on. Endelea na maombi. Kwa sababu gani? Mungu anayo mawazo mazuri kwetu sisi, na hivi ni Mungu, yeye ni Mungu ambaye anajibu maombi, na wakati wake unapofika atafanya nini? Atajitukuza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati wake unapofika atajionyesha, na wala hataacha sisi tufanye nini? Tuanguke wala tuangamie, kwa maana mipango aliyo nayo kwetu sisi ni mipango mizuri na wala si mipango mibaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunao watu ambao tukiwaangalia katika Biblia walipitia mambo ambayo kweli ni magumu na yanavunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunao wakati ulipofika hata nao pia walicheka wakafurahi na wengine. Amen. Hebu tuchukue mfano, kunaye mwanamke fulani aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama alikujua kwamba kunao uwezo wa uponyaji ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa na imani tu ya kwamba akigusa ule upinde wa vazi la Yesu atafanya nini? Atapona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa ni imani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ule mtu kama yule alikuwa anachukuliwa kwamba ni mchafu na hakustahili kufika mahali ambapo kulikuwa na kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa sababu alikuwa na imani ya kwamba ajapo agusapo tu ule upinde wa vazi la Yesu atapona, alichukua hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaamua kuhatarisha hata maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapenya katikati ya watu, akagusa upinde wa vazi la Yesu na akafanya nini? Akapona. Hebu jiulize wewe, miaka 12 anateseka huyu mama. Je, wewe umeteseka miaka ngapi? Je, wewe ni muda gani ambapo hali ambayo unaiona ni ngumu umepitia hadi ukate tamaa sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikate tamaa, nami nisikate tamaa, kwa maana kunaye Mungu ambaye anatuwazia mambo mazuri.
Amen.
Kunaye Mungu ambaye ni mweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kusema neno tu maisha yako yatabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 121 mstari wa kwanza. Zaburi anatuambia nini? Tusikose wala tusiache kuelekeza maombi yetu kwa Mungu. Tusiache kuinua macho yetu kumtazama huyu Mungu, kwa sababu peke yake ndipo ambapo yeye pekee ndiye mwenye msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi 121 mstari wa kwanza.
Nitasoma Zaburi 121 kuanzia mstari wa kwanza. Tainua macho yangu nitazame mlimani, msaada wangu utatoka wapi? Mstari wa pili. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Je, kwa nini nikate tamaa? Je, kwa nini nichoke? Je, ni kwa nini nione kushindwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchana wa leo ni mimi na wewe tuinue macho yetu tutazame wapi? Mlimani. Kwa maana msaada wetu hautoki mahali popote. Msaada wetu hautoki kwa sisi kunung'unika ama kulalamika. Msaada wetu hautoki kwa watu ambao wametuzunguka, kwa sababu hata wengine wao huenda wakatuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini msaada wetu unatoka kwa nani? Kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na hata wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana huu leo tutambue kwamba Mungu anayo mipango mizuri kwetu.
Amen.
Kwa hivyo tujapopitia magumu katika dunia hii, Bwana Yesu asifiwe, tujapopitia kufinyiliwa katika dunia hii, tusikate tamaa, bali tukainue macho yetu tumtazame huyu Mungu ambaye alizifanya mbingu na nchi, ambaye ana mipango mizuri maishani mwetu na ambaye anatujua vyema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna uwezo katika Huyu Mungu wetu. Na siku zote unapomtegemea huyu Bwana, siku zote unapomtumaini huyu Mungu, hata kuacha uanguke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivyo ni mimi na wewe tuelekeze matatizo yetu, shida zetu zote, twende tujiweke sisi wenyewe kwa Bwana kama tunavyoambiwa katika Zaburi ya 55 mstari wa 22. Zaburi 55 mstari wa 22. Tuweke basi Bible.
Nitasoma Zaburi 55 mstari wa 22. Umtwike Bwana mzigo wako, naye atautegemeza. Hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtwike Bwana mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni mzigo gani wewe uko nao ambao umeona unalileta kwa safari yako? Kwa sababu katika hii safari ya kwenda mbinguni tunapaswa tutiane moyo, tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe. Unisaidie na mimi nikusaidie, alafu tuzidi kukua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndiposa mchana wa leo nasema kwamba usikate tamaa, mama yangu, ndugu yangu, baba yangu, usikate tamaa. Unapoona kwamba mambo ni magumu, mtwike mambo hayo nani? Huyu Mungu. Kwa kufanya nini? Kwa kuinua macho yako na kumtazama yeye na kumwomba yeye, kwa sababu ni yeye ambaye alituumba, ni yeye ambaye anatujua vyema na ni yeye ambaye tunamtegemea, na zaidi ya yeye hatuna Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na ameahidi ya kwamba anayo mipango mizuri juu ya maisha yetu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo usikate tamaa, mchana wa leo nami nisikate tamaa, bali tuzidi kutiana moyo katika safari hii ya wokovu, ili ya kwamba tukaweze kufikia yale malengo ambayo tumewekewa kule mbele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaponitia moyo, ninapokutia moyo, na tunapokosa kukata tamaa, bali tunapozidi kuendelea kumtumaini huyu Mungu, licha ya kupitia mambo ambayo ni magumu, licha ya kupitia misukosuko ambayo huenda tukaona kwamba inatuangusha, tusiamini kwamba itatuangusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bali tukainue macho yetu tumtazame huyu Bwana, kwa sababu wamtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hawatafanya nini?
Amen.
Hawatatikisika. Kwa hivyo mchana wa leo ni mimi na wewe tusikate tamaa, tukazidi kutia nguvu, tukazidi kujitia nguvu kwa kumtegemea huyu Mungu, kwa kuinulia macho yetu na kumuomba, tukiamini kwamba mambo ambayo ametuahidi ya kwamba anayo mipango mizuri katika maisha yetu ataitimiza kwa wakati wake, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.